Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, Dr. Boniface amesema gharama za kuhudumia majeruhi mmoja anayotokana na ajali ya bodaboda ni kati ya shilingi milioni 1.5 hadi milioni 30, na wengi wao hawana bima na ni masikini, hivyo gharama hizo serikali kupitia taasisi inazibeba. Boniface amesema hayo hii leo Julai 28, 2022 wakati akizungumza na waandishi wa habari Dodoma kuhusu utekelezaji wa shughuli mbalimbali za taasisi hiyo. Dr. Boniface amefafanua kwamba gharama za bodaboda akivunja mfupa tu kawaida kuingia chumba cha upasuaji anatoa milioni 1.5 na wakati mwingine inakwenda mpaka milioni 2, na kama kaumia kichwa akiingia chumba cha upasuaji na kukaa ICU kama wiki itakwenda kama milioni 5 mpaka 6. Wakati mwingine mgonjwa anakaa mpaka miezi mitatu na inaweza kufikia milioni 20 mpaka 30. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Gharama za bodaboda akivunja mfupa tu wa kawaida kuingia theater mpaka anatoka ni milioni 1 na 1.5, milioni 1,500,000. Wakati mwingine anakwenda mpaka milioni 2. Sasa kama kaumia kichwa, akiingia theater akakaa ICU, nazungumzia hapo kama kakaa ICU wiki tu, hiyo itakwenda milioni 5 mpaka 6. Akikaa mpaka miezi mitatu, wakati mwingine tunakaa nao miezi mitatu, inaweza kafika milioni 20 mpaka 30. Na umesema vizuri, wengine wanatelekezwa, nafikiri mmekuwa mmewaona, mkiwaona tunawatangaza. Wengine tunakaa nao miezi 6, natafuta hela, gari, kumrudisha alikotoka. Kwa hiyo gharama zake zina range kwenye 1.5 mpaka milioni 30. Na wengi hawana bima, wengi ni masikini. Gharama hizi serikali kupitia taasisi inabeba. Katwa miguu. Tungekuwa tunakata miguu tusingetumia 1.5 milioni. Si ukija tu mimi naingia ndani, panga pia unaondoka. Hatukati miguu. Training yetu ni kujaribu kuokoa kiungo cha mtu hata kama kiwe katika katika. Wanakuja watu labda gari limekanyaga, limekata kila kitu, mishipa ya damu imepasuka, tunaita crush injury. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tutajaribu, tutamobilize, tutaweka zile antena mnazionaga, tutamweka wodini kuangalia kama kiungo kitaishi kwa masaa 24. Lakini sasa kama kutakuwa kuna dalili ya kile kiungo kuoza, hapo ndio tunapeleka kutoa, kwa sababu usipotoa kitamuua mgonjwa, atapata infection. Lakini inakuwaga last resort. Na hautakiwi mgonjwa kaja saa hiyo hiyo akaumia hivyo alafu unakata. Hiyo ni kesi. Inatakiwa utoe chance kwa masaa 12 kwa observe. Kama sasa kuna dalili ya kuoza, hapo ndio unakata. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba eti ni kama adhabu, yani lakini isaidia labda kuleta discipline kwa madereva bodaboda somehow, lakini hatufanyi hivyo. Hatufanyi hivyo. Nani George aliulizia majeruhi wa Mtwara, nilikuwa nimeruka. Naambiwa wamefika jana usiku. Jana usiku hawakufika juzi. Walikuwa jana usiku ndio nimepata ripoti wakati tayari nishafika hapa. Wamefika jana usiku 11. Mmoja ndio walimu airlift, alifika mapema sana. Huyo ndio alikuwa ameumia, tunaita polytrauma. Polytrauma maana yake kaumia maeneo mengi ya mwili, unakuta kaumia kichwa, kifua, nini na nini. Kwa hiyo huyo walimu airlift mmoja akafika jana na nikaambiwa huyo yuko ICU mpaka sasa hivi anapata matibabu ICU. Then mwingine mmoja mpaka asubuhi wakati napata taarifa alikuwa HDU, High Dependent Unit. Wengine mmoja mpaka asubuhi wakati taarifa alikuwa theater, wengine walikuwa wako kwenye general ward, which means wako stable. So far sijapata taarifa ya mtu ambaye amepoteza maisha waliofika mmoja. Kwa hiyo ndio condition.